Aha, Jitu la Mungu hapa tena, siku nyingine mpya ya maarifa ya ufahamu ya kukaa katika eneo sahihi nalo kupasa kuwepo katika ulimwengu. Luka sura yake 23:43, Yesu akamwambia, amin nakwambia leo hivi tutakuwa pamoja nami peponi. Yesu alikuwa ameangikwa msalabani. Alipo katika msalaba, aliangikwa na waizi wawili, majambazi fulani wawili waliokuwa wamehukumiwa kifo, kwa sababu kuangikwa msalabani ni laana ya mwisho zama zile za Wayahudi. Kwa hiyo Yesu naye akawa ameangikwa msalabani, lakini alikuwa na watu wawili, mmoja mkono wa kushoto, mwingine mkono wa kulia. Mmoja mwizi, mmoja mpumbavu. Akamwambia Yesu, kama we ni mwana Mungu, jishushe hapo, utushushe na sisi pia. Lakini yule wa kwanza akaongea ujinga, wa pili akamtazama mwenzake wa kwanza aliyeongea ujinga, akamwambia hivi, sisi tumehukumiwa kwa makosa yetu ya halali, ila huyu hajafanya kosa lolote. Mwizi mmoja mwenye akili akasema hivi, akamwambia Yesu, utakapokuwa kwa baba yako usinisahau. Yesu akamjibu akamwambia, hakika. Yesu akamjibu akamwambia, amini, usihofu, usiwe na mashaka, usiwe na woga, leo nitakuwa nawe paradiso. Ngoja nikwambie jambo, mwenye akili hufanya maamuzi sahihi, mwenye akili hutenda kwa ubora. Pokea neema ya akili. Ukiwa na akili utachagua kipi sahihi na kipi si sahihi. Mungu alikuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Hakika yako lazima uwe na akili. Una uwezo wa kufanya mambo ya ajabu. Una uwezo kuwa mtu bora mwenye maarifa. Wewe ni mtu mwenye nguvu. Tumia akili zako ipasavyo. Utajiri wako, uwezo wako, neema ya kushinda iko ndani yako wewe mwenyewe utakapoitumia akili yako ipasavyo. Wewe ni mtu mwenye nguvu sana. Umefanikiwa na umeshinda na unaenda mbali. Shalom, shalom, umebarikiwa. Bye bye.